Tatu wa nchi ya Uhabeshi katika mtaa wa Nasra Garden eneo la Kayole. Inadaiwa kuwa raia hao wa kigeni walikuwa wakisafirishwa kwa njia ya kimagendo kuelekea Afrika Kusini. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, raia hao wa kigeni 103 wanadaiwa kusafirishwa kutoka Uhabeshi na mtu mmoja asiyejulikana aliyewaahidi kuwapa ajira. Aidha, wamedai kuwa wamekuwa wakikaa katika jumba hilo kwa takriban miezi miwili. Raia hao walikamatwa na maafisa wa polisi na kupelekwa hadi kituo cha polisi cha Kayole.
Easy. Maybe 2 months no food, 3 days only one bread, no water, no all thing. 3 days, one bread only. After 3 days, one bread.
How many people are you?
100.
100.
Yes.
Estimate yao tukiangalia ilikuwa 150. By the time tumejua hii watu waliruka kwa fence ikiwa wanatafuta chakula. We communicate with OCS, that channel, and then officers wakakuja. The moment wamekuja, watu walikuwa almost karibu they were dying because of thirsty of chakula hawana, afya yao sio mzuri. Wengine walikuwa na shida ya sijui mgonjwa wapi, wengine wanasema they are 2 months, others wanasema they are 24 days, hawapati chakula, hawapati maji.
Ni taarifa ya kushangaza. Kwingineko.